Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Kabisa kabisa. Tuhamie Simba Ulanga kwenye tetesi. Tunafahamu umebaki muda mchache kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili, na moja kati ya tetesi kuhusiana na Young Africans, kuna mshambuliaji wao ambao wanatamani waweze kuwa nayo au wanamtesti mitambo hivi sasa Avic Town, anaitwa Fahad Aziz Baya ambaye ni mchezaji kutoka taifa la Uganda, ana umri wa miaka 26, lakini pia hivi sasa yuko free agent. Kwa namna ambavyo mmemfuatilia Fahad Aziz ni mchezaji wa namna gani na kitu gani ambacho kama Young Africans atakwenda kupata saini yake atakwenda kuwaofa kwenye kikosi cha Young Africans?
Kubwa ambalo ataenda kuwasaidia Yanga ni katika eneo la mwisho pale. Unajua Yanga kabla alikuwa anakosa mshambuliaji katili katika eneo la mwisho. Maana ya kusema mshambuliaji katili ni yule ambaye anapata nafasi kadhaa na anazitumia. Tumeona Yanga ya nyuma ilikuwa na washambuliaji wengi ambao ni makatili. Kina Mohamed Hussein Machinga, tumeona enzi hizo walikuwa na kina hapa katikati kina Mayele. Though ndio Mayele alikuwa anapata nafasi nyingi lakini alikuwa anaweza kufunga. Amis Jocelyn Tambwe. Yaani kwamba unatakiwa forward uwe na njaa katika eneo la juu. Na ndio kitu ambacho kwa Yanga kwa misimu ya hivi karibuni, misimu miwili imekosekana. Yanga msimu uliopita walichukua ubingwa wa ligi kuu, kombe la shirikisho la CRDB Bank, walifika robo finali kombe la ligi mabingwa Afrika, lakini walikuwa wanaangushwa na safu yao ya ushambuliaji. Msimu uliopita Yanga walifunga magoli mengi sana katika ligi, lakini magoli mengi yametokea katika safu ya kiungo. Msimu uliopita Yanga alikuwa na washambuliaji wanne, alianza Hafiz Konkoni, Clement Mzize, Kennedy Musonda. Baadaye kaingia Gede dirisha dogo. Lakini wote washambuliaji hakuna hata mmoja ambaye alifikisha magoli 7. Yaani msimu wote wa ligi umeisha. Mzize alifunga magoli 6. Alianza mwanzo wa msimu mpaka kamaliza. Yaani mwanzo mpaka mwisho. Musonda naye alifunga magoli 5 kuanzia mwanzo wa msimu unaanza mpaka unaisha. Aliingia katikati Joseph Gede, at least aliingia nusu msimu akafunga magoli 6. Maanake katika safu ya ushambuliaji Musonda kaondoka nani, Hafiz Konkoni kaondoka na goli 1 sio. Kwa hiyo katika safu ya ushambuliaji hakuna aliyefunga magoli, lakini ndio top scorer alikuwa ni Aziz Ki, magoli 21, assist 8 huko, umeelewa? Ukija kwa upande wa viungo Maxi Mpia Nzengeli magoli 11, Mudathir Lea. Basi hao viungo wana magoli mengi kushinda wale forward. Sasa msimu huu kaboresha, lakini bado kama kuna shida eneo hilo. Safari hii wana washambuliaji wanne. Wana Clement Mzize, Kennedy Musonda, Prince Dube, lakini na Jean Baleke. Mpaka sasa hivi nakaribia kwenye dirisha dogo la usajili, lakini mpaka sasa hivi naona namba za wao hazivutii. Mpaka sasa hivi Yanga imefunga magoli 14 kutoka ligi imeanza, lakini magoli mengi hatokii upande wa washambuliaji. Mpaka sasa hivi ligi imeanza, mpaka sasa hivi mshambuliaji ambaye ana magoli mengi Yanga pale ni Mzize na magoli 2. Baleke na goli 1, Musonda na goli 1. Dube kwenye ligi kuu hana goli. Kwa hiyo na wanaenda katika mashindano makubwa ya kimataifa. Lakini je, nafasi hawapati? Wanapata nafasi nyingi tu, lakini hawafungi magoli. Kwa hiyo kuna shida ambayo iko pale. Kwa hiyo pengine kwa upande wa kuja kwa Bayo, na ukiangalia namba za Bayo miaka yake 26 27, ni mtu ambaye amekomaa sasa. Na ndio umri sahihi wa kucheza mpira, prime time yako ya kuweza ku deliver miaka hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza amekuwa na matumizi mazuri ya nafasi ambazo anazipata, lakini pia amekuwa bora pote chini lakini na juu vile vile. Ukiangalia amekuwa na ubora mkubwa sana kuweza kufunga magoli ambayo yamekuwa area balls, ambayo magoli yanatokana na city play, mipira ya cross corner, amekuwa bora sana Bayo. Lakini chini amekuwa naye ni mzuri, amekuwa na mamlaka kwamba akiwa na mpira ni kama bulldozer fulani, kwamba mimi na hapo tuna na force tunaenda kweli, kama alivyokuwa Chirwa, kama mimi naenda tunaenda kweli, kwa sababu ana nguvu, Ana uwezo kushoot from kutokea mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kaenda kusaidia hivyo. Lakini amekuwa na matumizi mazuri ya nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Yanga wameangalia kuona kwa aina ya huyu mchezaji acha amuongeze kwenye dirisha dogo inavyosemekana. Kwa kama akimpata ataenda kuwasaidia. Maana yake eneo la nafasi kutengeneza, nafasi nyingi zinatengenezwa lakini hawafungi. Kwa hiyo ndio maana akamleta huyo Fadi Ba ambaye ni mzuri kwenye kutumia nafasi ya.
Kwa wachezaji wa Young Africans, nafasi zinatengenezwa, washambuliaji hawafungi. Shida kubwa ni timing ya wachezaji kwenye upachikaji wa mabao, ama ni mfumo wa Young Africans namna ambavyo wanacheza ndio unawaathiri washambuliaji wa mbele kuto kufunga mabao, au kwa jicho lako la uchambuzi Simba Ulanga, umeona nini kwa washambuliaji wa Young Africans?
Kikubwa ni utulivu tu ndio wanaokosa. Yaani utulivu katika eneo la box, wanapapara wanaokosa. Kitu ambacho kama angekuwa na utulivu pengine angeweza kupata nafasi. Maana kuna muda unaweza kusema kwamba utulivu unakosa labda unakabwa na mtu. Lakini kuna muda unapata nafasi, clear chance. Uko wewe hamna mtu anakukaba lakini unakosa nafasi. Kwa hiyo eneo la kwanza ni utulivu ambao wamekuwa nao, wamekuwa na wanaokosa. Lakini eneo la pili ni ile jinsi kwamba wamekuwa hawawezi kujiposition katika maeneo hayo. Ambao walikuwa wanaweza kufanya hivyo. Ukiangalia mtu kama Mzize unaweza ukamuelewa kwamba bado amekuwa anaendelea kujifunza kwa watu. Lakini kuja kwa upande wa Dube, nafasi ambazo anazikosa, nafasi ambazo amekuwa anafunga mara kwa mara alivyokuwa Azam na timu nyinginezo. Musonda huyu utulivu ambao anaukosa Yanga anaonyesha timu ya taifa kule nao mpaka sasa hivi ana magoli 4 sijui. Yaani mtu ambaye anaongoza kufunga magoli mengi ni Serhou Guirassy, magoli 6. Yeye alikuwa kupata magoli 4. Amechangia alama zaidi ya 6 kwa timu yake kupata matokeo ya ushindi na amesaidia timu yake kuqualify. Asa ule utulivu ambao anakuwa nao kule, kwani huko asilete. Kwa hiyo nafikiri utulivu ambao unakosekana pale na ndio wanafanya wasifunge magoli. Kwa hiyo nafikiri hiyo na ile pressure kutokufunga goli. Kwa hiyo nafikiri na ndio maana pengine mechi ya ijayo dhidi ya Al Hilal ya Sudan wamempa siku yake maalum ya Dube Day kumjengea tu mazingira ya kujiamini. Kwa hiyo nafikiri ni utulivu tu katika eneo la mwisho.
Au pia upatikanaji wa kuipambania namba ndani ya kikosi cha Young Africans nao pia huenda inachangia. Yani kila mchezaji anaona kwamba nifanye vyema zaidi, yani anakamia mechi afanye vyema zaidi, kumbe ndivyo ambavyo.
Ni wachezaji wakubwa. Yaani itakiwi pressure ya kuvai. Sio, umeelewa? Yaani kwa aina mchezaji kwa siku na mechi ya ziki pressure, mechi mtu akacheza mechi nyingi za kimashindano, mechi ngumu, mechi kubwa ngumu kacheza nazo sana. Za Ivory Coast kafika finali na Yanga. Mtaa timu hiyo pressure inatakiwa avae kama Valentino Mashaka ambaye ilimvaa kwenye mechi ya nje, kwa sababu bado unamuelewa, kwa sababu bado sasa kwa Musonda Dube kaisaidia timu yake kufuzu AFCON, wao tu kukosa umakini na utulivu.
Sasa Simba Sports Club nao kombe la shirikisho 7 dhidi ya Bravos. Ni mechi ya kisasi kwa upande wa taifa. Bravos waliwatoa Coastal Union msimu huu huu kwenye kombe la shirikisho.
Kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho. Ni mechi ambayo ukiangalia kwa upande wa kocha Fadlu ametaka mechi nyingi mwili, ndio maana hata mechi ya ligi amecheza hii ya Pamba Jiji ya Mwanza. Na utofauti wa kikosi chake, amekuwa anafunga magoli mengi, nafasi nyingi kutengeneza. Timu ambayo ilifunga magoli mengi kushinda timu yote katika ligi mpaka sasa hivi. Maana yake ni timu, na ni timu ambayo imeruhusu magoli machache. Unajua katika ligi ile tu Azam na Simba magoli 3, alafu anafuatia Yanga magoli 4. Kwa hiyo ina kila kitu ambacho amekuwa bora. Na hivi karibuni, kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona wamekuwa bora katika eneo hilo. Na hata katika upande wa ubora wa renki na vitu vingi vingi kwanza, na wale FC Bravos kama timu ya pili, though huwezi kuwadharau Bravos. Na waliwatoa ndio Coastal Union katika mechi za mtoano kule, lakini bado na kazi kubwa sana mbele ya Simba ukilinganisha na Bravos. No, robo finali 5 karibia za michuano hiyo ya Afrika mabingwa, wana uzoefu huo, wamekuwa na faida kubwa ya kucheza timu ngumu za Angola.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha Ofisi yetu mpya ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.